Kuunga mkono azma ya serikali ya kuboresha huduma za kijamii ikiwemo elimu na afya hususan katika wilaya ya Kinondoni, kampuni mama ya Alosco Group ya jijini Dar es Salaam imekubali kuchimba visima 20 na kutoa madawati 3,000 kwenye shule mbalimbali za manispaa ya Kinondoni pamoja na magodoro 500 ambayo yatapelekwa katika vituo vya afya. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Aidha, kampuni hiyo imetoa mifuko 1000 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari unaoendelea katika manispaa ya Kinondoni pamoja na mabati 1000. Akizungumza mara baada ya makubaliano ya kutoa vifaa hivyo, mwakilishi wa kampuni ya GSM Foundation Elbarik Rukumai amesema misaada hiyo inatokana kuguswa na utendaji kazi ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli.
Tumeona kwamba kwa sababu kuna uhaba na shida ya maji Dar es Salaam, tumeona tumsaidie Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuchimba visima 20. Sasa hivi atasema mwenyewe kwamba tuvichimbe sehemu gani kulingana na mahitaji ndani ya wilaya ya Kinondoni. Zaidi ya visima 20 vya maji, pia tumempa madawati 3,000. Hii ni kwenye ile kuendeleza swala na kuchangia elimu.
Tumeona jitihada ya serikali kuweza kuchangia katika jamii, kuweza kuendeleza elimu kama juzi tulivyoona fedha ambazo zilitengwa kwa sababu ya kuendeleza Dar es Salaam hapa kujenga shule na nini. Tumeona pia sisi tusibakie nyuma kwenye kuchangia, na jamii kwa jumla ndio ambayo imetujenga na imetufikisha sehemu ambapo tupo.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda amesema misaada hiyo ikiwemo visima vitajengwa katika shule za msingi na sekondari katika wilaya hiyo.
Iko sapoti ya afya, iko sapoti ya maji. Sio kwamba vyote vimekaa kwenye elimu tu, hapana. GSM Foundation imeamua kutoa sapoti ya magodoro yale, manake anaenda kwenye afya. Wala kina mama walikuwa wanalala chini bila magodoro, sasa watalala kwenye nini? Kwenye magodoro. Kwenye upande wa maji, manake maji yanajitegemea. Ndio maana imetoa takwimu ya maji kwa wilaya ya Kinondoni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.